Shikamoo mama.
Mama. Shikamoo.
Marahaba.
Ah. Yaani asante sana. Asante sana. Kiukweli umenisaidia sana. Na bila wewe sijui ningefanyaje. Eh? Mungu akubariki sana, una moyo mzuri sana. Mama, huyo binti ase ape maua yake. Yaani chumbani kwangu nimesafisha kote, lakini sasa chini uvunguni kule. Uvunguni kama tunaona sifiki. Kwa nikasema nimpigie Mwajuma. Kwa Mwajuma kaja akanisafishia uvunguni, sasa hivi pako safi, panapendeza. Yaani alama nzuri.
Huyu ana roho nzuri. Haya, uko uvunguni kulikuwa na nini?
Mwambie basi mama ulichokifanya.
Kulikuwa na vumbi chini ya kitanda.
Ombi.
Sasa Chesco. Kwa hiyo huko chumbani kwako wewe ni godown au store?
Eti ni godown store. Kama store.
Kama store.
Mwambie basi mama ulichokifanya.
Kama store mama.
Lakini swala kwa mpole binti watu mtaratibu. Mtanashati. Alo nzuri huyu mama huyu. Hata kwamba tupikia huyu hana shida.
Sasa kwa hiyo wewe ulikuwa unashindwa kufuta vumbi uvunguni, yani kufagia afu kutoa uvunguni kama hivi.
Mimi siwezi kuinama.
Kwa hiyo ina maana uvunguni
Au mimi sifiki. Yaani sifiki kabisa.
huku uvunguni wewe ufiki huku huku.
Sifikiaji. Ah. Makocha.
Shikamoo.
Marahaba. Ah, marahaba. Haya, vipi?
Huyu anatakiwa faulu.
Unatakiwa ufaulu binti huyu. Ah. Kwa hiyo mama umepatiwa mwalimu wa ziada huyu eh? Akufundishe ufaulu. Hamna tatizo mwanangu. Sawa eh? Haya, kaa hapo akufundishe. Haya, sogea. Sogea akufundishe. Sawa baba eh? Mfundishe binti. Kaa hapa mfundishe. Mfundishe baba. Ah, kaa mama akufundishe. Ah, uko wapi? Kaa akufundishe hapo. Wewe si unataka kufundishwa mama? Na wewe si unataka kumfundisha? Haya, mfundishe baba. Atakufundisha utafaulu mama, si ndio eh? Haya mfundishe. Mfundishe baba eh? Wewe mwenyewe hujasoma. Maisha umefeli ufundishe. Ah, Dula baba, unamfundisha? Hey, mama unafundishwa eh? Anakufundisha vizuri baba eh? Haya Dula, wewe mwenyewe hujafundishwa na umeshindwa, umefeli maisha. Unataka kumfundisha huyu nini? Pumbavu kabisa. Wewe. Pumbavu. Unamfundisha wewe mwenyewe na wewe vumbi eh? Sio ulifikiwa vumbi wewe. Ala.
Chesco.
Ah, nilipo neno.
Mimi leo nakuchana mbele za washikaji hapa. Hii nyumba sio yako. Hii nyumba ni ya bi mkubwa. Mimi nishakuseti na mtu wangu unaingia naye, afu na wewe unaenda kutafuta mtu wako unaingia naye, afu kiangalia mtu mwenyewe ni mke wa mtu sasa. Unaboa mwanangu.
Sasa bora mimi mke wa mtu kuliko wewe. Unachukua miaka 30 jela. Mwanafunzi kabisa, mtoto mbichi. Yaani wewe sijui utalia bure kijana. Aha.
Mwanafunzi wenyewe ana miaka 20 yuko form 6, kuna kesi gani wakati miaka 18 ameshavuka? Kuna kesi gani ba? Wewe unachukua wake za watu, mshikaji wako sema naye anachukua wake za watu.
Kwa mtu kwani mimi ng'ombe jamani. Kwa mtu analiwa na mtu.
Chuma naing'alia na kutu.
Kabisa. Ushatusha wanafunzi ni hatari kwa afya yako. Lakini kwa sababu unajifanya wewe nani? Kwa matoke pensi. Unachukua tu.
Sasa kama miaka 30 mke wa mtu sumu, wewe ngoja watu waje kufanya wanachokijua wao sawa. Lakini mimi nishakwambia humu ndani hauko peke yako. Tumo wote, kila mmoja hatuna uwezo wa kwenda sehemu yoyote.
Wewe bwana usinibabaishe bwana. Wewe sikiza nikwambie kitu kimoja sawa? Wewe ukichelewa na lako halipo. Ukishakuta mimi mabitoni wewe relax, tulia. Unaweza kunisumbua sumbua.
Juzi mama anachonifanyia ndo unaona raha.
Na kufanya hivi.
Hujaona hapo?
Oh, umezidi umalaya kaka yangu. Wewe malaya huyu.
Hata ndugu yangu wachukua wanafunzi miaka 30 utapotea.
Bwana ana wanafunzi.
Chukua mke wa mtu.
Wanafunzi gani na miaka 20?
Ah, sawa, utaenda kueleza jamhuri hivyo.
Sawa. Haina shida.
Kwa bwana mtu mzima mwenzangu.
Na wewe mke wa mtu unaichukua. Ah, wewe mpe support tu. Hizi ndo kazi zenu kuchukua haki za watu. Wewe mpe support, lakini mimi sidili na mimi ninachodili kwamba humu ndani hii nyumba yetu wote ya bi mkubwa. Wewe ukiingiza asubuhi mimi naingiza jioni.
Babu, hii nyumba ni yangu, yaani mimi ndio kipenzi cha mama. Na msuri mkubwa tu akishafariki, wewe nakufanya ndondocha na baki kwangu.
Wenyewe wamesharogwa kitambo tu. Mimi ndo nimeshakwambia humu ndani hemu mfunge mwanangu.
Ngoja nimshone hapa kakalo. Namfumua, usijali kaka.
Bado napita pita ili nikose sheria Mungu.
Wewe tulia, hujui kucheza, subiri nikubaruze hapa. Na nakurekodi.
Mimi sitaki tena kuja kwenu, bado twende guest. Mama yako mkali kama nini?
Ah, wewe unipeleke guest. Yaani unitafute miaka 30 guest. Ah, subutu. Unaona nyumbani ndo kuna usalama, lakini sio guest. Yaani shida ndo ule bonge tu, ule mdogo wangu sijui hata na shida gani. Yaani akiniona mimi nina mipango yangu tu, na yeye anajifanya na mipango yake. Sasa sikia, wewe mama usimuogope. Kwani mama anakaa? Sasa enda kwenye shughuli zake tunapenya penya, kwani nishapenya siku ngapi?
Mimi nimekumisi na pale kwenu siwezi kuja, tafuta sehemu nyingine.
Nje ya nyumbani. So umenimiss mami.
Sawa.
Hivi wewe mtoto, nilikuwa nakufuatilia siku nyingi tu, ndio mambo unayoyafanya. Ndio mambo unayoyafanya, msogea hapa, ndio mambo unayoyafanya. Eh? Ndio mambo unayoyafanya. Ndio maana siku hizi ukitoka unasema unaenda tusheni afu kurudi unachelewa unarudi muda mbaya. Sasa nakwambia hivi. Unanisikiliza kwa makini? Huyo mpumbavu wako alokimbia hapa, mguu wangu, mguu wako mpaka kwao anakoishi. Umenielewa? Haya, haraka.
Wewe, nataka nipeleke kwa baba wa hii mimba. Sitaki mambo ya kijinga. Sina elewa vizuri. Wewe, nitakuzabua. Unanijua akili zangu. Unanijua akili zangu. Hebu leta ujinga wako hiyo. Shamba nini?
Jesus.
Sogea hapa na wewe, sogea hapa ujieleze. Ulipokuwa unakuja kuja humu ndani ulikuwa unanyata kama hivyo unavyonyatia mimi sasa hivi. Umenitia sana, nalipa ada bure tu hapa afu unakuja kuniletea mambo ya kijinga. Ndio hapa unapokuja kufanya ujinga wako. Wewe mama nisikilize. Wewe unavyomuona mimi ni mwanangu. Sijui unanielewa? Anakuja humu kwenye nyumba yako, anatoka na watoto zako, wewe unamwangalia tu kwa kuwa sio mwanao, si ndio? Sasa hapa alipo ni mjamzito. Naomba huu mzigo huu unaoona ni wa kwako sasa, nimekuletea. Kama mama unashindwa kutunza watoto wenzio kwa sababu watoto wako wa kiume ndio unawaharibu, sasa huu mzigo ni wako.
Umemaliza?
Sijamaliza bado ndio naanza.
Ah, endelea. Ukishamaliza na mimi nitaongea kwangu.
Yaani mama ni jeuri sana. Yaani mimi nakuja kushtakia vitu ambavyo vimetokea kwa watoto wako, unaniambia nimemaliza au sijamaliza?
Wewe shika adabu yako. Wewe kama huna wakubwa nyumbani kwenu, hujafundwa ukafundika. Sio mwali mwarikwa, wewe pamoja na ndugu yako. Sasa muulize hii TV alikuwa anatizamia wapi? Nimeitoa hii TV kwa sababu sitaki upumbavu wanaofanya. Nimeshamtimua mara ngapi? Muulize huyu. Nimemtimua mara ngapi?
Mimi sio mpumbavu, ila nataka nikupe tu ukweli wako. Mtoto wangu anakuja humu ndani mwako, analala na watoto wako, wewe unaona. Na kuna siku akasema hadi umeshawahi kumfukuza humu ndani. Kama mzazi, wewe unajua ilibidi uchukue hatua gani?
Ishia hapo hapo ulipoishia. Usinipande kichwani. Sitakiwi kupandwa kichwani na mdudu wa aina yoyote. Sio wewe wala huyu uliomfundisha umalaya na hao mabwana zake. Nisikilize sasa. Umeona hizi ndundu? Hii ni mizigo yao takataka hao takataka ninaokuambia. Sitaki kuwaona na ndio maana nimefunga mlango wangu hapa na nimekaa hapa. Haya, na nyie nini? Haya, mfuta vumbi chini ya uvungu wa kitanda, msafishaji nyumba. Imekuwaje tena? Hakuna nafasi ya kusafisha chumba tena hapa, wala vumbi chini ya kitanda. Marufuku.
Oh.
Nilishakupiga marufuku usikii. Kwa hiyo sitaki tena.
Oya, changamka kama ulikuwa unachangamka wakati wa kuja. Naomba uchangamke, tena usiniletee dharau ujue. Mama, sijaja kupiga story sana.
Nakusikiliza mwanangu.
Huyu unayemuona hapa ana mimba ya mwanao. Kwa hiyo mimi sitaki stori nyingi, nimemletea mwanao mzigo wake.
Na wewe ni kama nani wake?
Ni mke wangu.
Sasa kama mkeo utasemaje ana mimba ya mwanangu?
Tena mama, cha kushukuru umenisaidia ushahidi. Umeniambia anakuja kufuta vumbi. Maana yake anakujaga mara nyingi na ushahidi unao. Kwa hiyo sitaki maelekezo mengi mama.
Sasa baba sikiliza, wala usipate tabu mwanangu. Mimi huyu mwanamke nimeshamkuta na nimeshamfukuza chini ya mara, sio chini ya mara tatu. Na hiki kinyangarakata nacho nishakifukuza. Tatizo lililopo hapa, unaniona mwanangu nimekaa hapa na hiki kiti. Umeiona hii TV hapa nje? Umeona haya mabegi? Ndio ya hao wenda wazimu. Na vidume hivi? Lakini mimi naona sio vidume, kwa sababu wangekuwa vidume wasingeenda kuchukua wanafunzi wala wake za watu. Na leo ndio tulia kwanza niongee.
Nisikilize, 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 nisikilize mama.
Tulia nimefunga mlango ili wasiingie humu ndani, sitaki tatizo.
Kwanza cha
Kila siku nikiongea wasikii. Hawa nimeshawafukuza. Huyu nishamfukuza. Wewe mara ngapi nilikuwa nataka kukupiga ukakimbia wewe? Haya, wale wenda wazimu wenyewe ndo wale.
yule ndio
Baba yule bonge ndo wa huyu, yule mwembamba wa huyu hapa. Wale wapumbavu wenzenu wale. Wale.